Viongozi wa kanisa, elders of the church and every leader in his or her capacity. Mimi nashukuru Mungu ni kwa ajili yenu kanisa imeendelea na kusimama kwa sababu ya kumshikilia mtumishi. Appreciate all the leadership of the church. Basi asubuhi ya leo tutaangalia neno. Kanisa ni Word of Grace Calvary Church, Umoja 3, with the lead pastor, our father, Reverend Washira. Kwa hivyo wale ambao mnatupata online, tumewakaribisha kwa ibada ili muweze kuendelea pamoja nasi. Daudi anasema nalifurahia waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo ninakuhakikishia kwamba wewe ambao unategea hii ibada, wherever you are following us from, the Lord will meet your need today. Praise the name of the Lord. Wale ambao wako kwa chumba, karibuni sana. Hii ni siku ya Bwana na Mungu ataenda kutenda kile yeye anataka kutenda na maisha yetu, maana sisi ni vyombo na sisi ni wana wa Mungu. Basi tunaangalia kitabu ya Genesis. Twende kwa kitabu cha Genesis 22. Genesis 22. Tutaanzia mstari wa kwanza. Si kama kuna mtu ako na Bible ya Kiswahili, tafadhali tusomee mstari wa kwanza hadi wa 14. Kiswahili Bible tafadhali, kwa haraka leo on Kiswahili. Hii ibada kumbe hatuna Waswahili, tuko na wazungu peke yao. Kuna Kiswahili Bible inakuanga kwa simu, kuna hiyo version ya Kiswahili inakuanga kwa simu. So basi tasoma Kiswahili. Sorry, yes. Imewekwa. Thank you media people. Tusomee mtumishi.
Nasema
Hadi 14, 1 up to 14.
Nasema baadaye Mungu akamjaribu Abrahamu akamwambia, "Abraham." Abraham akajibu, "Mimi hapa."
Utaendelea mpaka 14, number 14.
Kisha Mungu akamwambia, "Mchukue mwanao, mwana wako wa pekee Isaki umpendaye, uende katika nchi ya Moria, mtoe huko kama sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia." Abraham akaamka asubuhi na mapema siku iliyofuata, akamtayarisha punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaki mwanaye. Baada ya kuchanja kuni za kutosha kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka kuelekea mahali Mungu alipokuwa amemwambia. Siku ya tatu Abraham akainua macho akapaona mahali pale kwa mbali. Akawaambia watumishi wake, "Kaeni hapa pamoja na punda wakati mimi na kijana tunapokwenda kule. Tutakwenda kuabudu na kisha tutawarudia." Abraham akachukua kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, akatwika Isaka mwanaye. Yeye mwenyewe akachukua moto na kisu walipokuwa wakienda pamoja. Isaki Akanena akamwambia Abraham baba yake, "Baba yangu Abraham." Akaitika, "Mimi hapa mwanangu." Isaki akasema, "Moto na kuni zipo. Je, yuko wapi mwana-kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa?" Abraham akajibu, "Mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwana-kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa." Nao hao wawili wakaendelea mbele pamoja. Walipofika mahali pale alipokuwa ameambiwa na Mungu, Abraham akajenga madhabahu hapo, akaziweka kuni juu yake, akamfunga Isaki mwanawe na akamlaza kwenye madhabahu juu ya zile kuni. Kisha akaonyesha mkono wake na akachukua kisu ili kumchinja mwanaye. Lakini malaika wa Bwana akamuita toka mbinguni akamwambia, "Abraham, Abraham." Akajibu, "Mimi hapa." Akamwambia, "Usimdhuru kijana, wala usimtende jambo lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwa sababu hukujizuilia mwanao, mwana wako wa pekee." Abraham akainua macho yake akaona kondoo ndume amenaswa pembe zake nyuma yake katika kichaka. Akaenda akamchukua huyo kondoo ndume akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Abraham akapaita mahali pale Yehova Yire, mpaka siku ya leo inasemekana, katika mlima wa Bwana itapatikana.
Thank you. Asante mtumishi, Mungu akubariki. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa neno lako. Maandiko inasema na mwanadamu hataishi kwa sababu ya mkate peke yake, bali ataishi kwa kila neno litokalo kwa kinywa chako. Na maandiko inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Nena nasi asubuhi ya leo kupitia Roho wa Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Hallelujah. On the mountain of the Lord it shall be provided. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Huo ndio ujumbe. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Sio mahali pengine, ni kwa mlima wa Bwana. Ibrahim, Bible inaniambia ikafika wakati Mungu akamwambia mtumishi wake Ibrahimu, sasa chukua mwana wako wa pekee uende naye ukamtoe kama sadaka kwa ule mlima ambao mimi nitakuelekeza. Mchukue mwana wako wa pekee unaompenda sana, ukamtoe kama sadaka ya kuteketezwa katika mlima ambao nitakuelekeza. Church of God. Sio kila madhabahu unaruhusiwa kutoa sadaka. Sio kila kanisa unapaswa kuingia. Mungu hatusaidie these last days. Kulikuwa na directive kutoka kwa Mungu. Akamwambia Ibrahimu, kuna specific mountain, the mountain of Moriah. Hapo ndio utaenda kujitolea sadaka ya Na in obedience, Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akachukua vijana wake wawili, akamchukua Isaac, akachukua kuni na kiberiti na wakaondoka. Kawaambia vijana, basi andaeni punda twende. Hakukuwa na maswali na safari ikaanza. Na Bible inaniambia Mungu alikuwa amemwambia Isaka, yule ambaye unampenda. That was a test. Yaani ukifikiria mahali Isaka ametoka na Mungu anamwambia huyo tu amepatikana kwa shida, ndiye ninataka. Watu wengi hawangekubali kama ni siku ya leo. No wonder sijui kama alimwambia Sarai mke wake, otherwise angekataa. Hakumwambia. Mambo ya Mungu saa zingine si ya kuambia kila mtu, si ya kuambia kila mtu. No matter how close that person is to you. Ibrahimu alijua akileak hii information kwa Sarai, basi hiyo safari itakatika. Maana huyo mtoto hakupatikana kwa urahisi. He was a son of promise. Sarai amempata akiwa na miaka almost 100 years. So angeweza, hata kama ni Mungu, kungekuwa na argument kwa hiyo nyumba. But I thank God for the man of God. Alijua Mungu, alijua Mungu wake. Alikuwa anajua yule Mungu amenipa Isaac, hata kama nitaenda kumtoa kama sadaka, he was able to bring him back to life. So kwa haya maisha, wakati mwingine Mungu atatujaribu na zile vitu tunapenda, aone utiifu wako kwake. So hawa Ibrahim na vijana wake na Isaac wakaondoka, na Biblia inasema na siku ya tatu akaona ule mlima kwa umbali, kwa umbali, a 3 days journey walking by faith. Hakuwa anajua mahali anaenda, lakini Mungu alikuwa amemwambia, mimi nitakuongoza, mimi nitakuelekeza Ibrahimu. Kwa hivyo alitembea kwa imani, na baada ya siku ya tatu akaona huo mlima umeanza kutokelezea kwa umbali. Basi akajua, basi sasa lazima nijipange. Na Bible inasema akaacha wale vijana mahali, akaacha vijana wale na punda, akamwambia Isaka, wewe kamata kuni na mimi nitakamata kiberiti, twende. Akamwambia vijana wakae, maana when it comes to the things of God, there are things you have to leave behind. Kuna vitu hufai kuingia kwa uwepo wa Mungu nazo. Kuna mambo hufai kwenda mbele za Mungu nayo, otherwise there will be a distraction to your service. Zitakuzuia kumtolea Mungu ibada. Aliona hawa vijana, Biblia inasema walikuwa vijana. I believe they were the Gen Zs of the time. Alijua hao wakati nitafika pale waone nimeinua kisu nichinje huyu mtoto, wataanza maandamano, wataanza kuandamana. So aka make a choice to leave them behind. Hebrews 12. Na kwa sababu tumezungukwa na mashahidi wengi, basi Biblia inasema tuweke kando Tuzuia kuendelea. Hebrews 12:1 and 2. There are things that we are supposed to lay aside when it comes to the things of God. Otherwise, haya mambo yanakaa madogo yatatuzuia kumwona Mungu. Praise the name of the Lord. Ibrahim akaacha vijana pale na wakachukua kuni, kiberiti na Isaac. Na wakiwa njiani, Isaac anamuuliza baba yake, "Baba, naona kuni tuko nazo, moto naona nari bado iko, si ni kiberiti, lakini wapi sadaka?" Hey, hey. Thank God because of men of faith.
Amina.
Verse 8, the Bible says, "And Abraham said, 'My son, God will provide for himself.'" Hey, hey. God will provide for himself the lamb for burnt offering. God is self-sufficient. Hayo ni matamshi ya imani. Aliambia vijana, "Nyinyi baki, wacha tuende na Isaac, tuende tufanye ibada, tutarudi." Okay, connect, eh? Huyu kijana alikuwa aende ateketezwe, lakini kulingana na hiyo communication, ako na imani bado atarudi na Isaac.
Hallelujah.
Hey, hey. Watu hey, you get the revelation. That is faith speaking. Tutaenda tuabudu na tutarudi.
Amina.
So he was very 100% sure God will provide a lamb for burnt offering.
Amen.
So hii process ilikuwa a test of obedience. Na wakaenda wakafika mlimani. Walipofika, the first thing ni kujenga madhabahu, altar. Akasimamisha madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ibada bila madhabahu. Hakuna. Hakuna ibada bila madhabahu. Kwa nini? Ukirudi Israel, time ya Elijah na manabii wa Baali, wakati zamu ya Elijah ilifika ili aombe Mungu, Biblia inasema na akatengeneza madhabahu iliyokuwa imeharibika. Si Mungu atusaidie tuelewe na madhabahu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuelewe the importance of an altar. Kwa sababu gani? Watu wengi siku za leo, kile kinasumbua watu ni madhabahu za kwao. The altars are powerful.
Yes.
Na Mungu si atusaidie, kwa sababu kuna madhabahu moja iliinuliwa Kalvari.
Amen.
Watu hawaelewi hii. Hii ni ufunuo. Yaani, wakati Yesu alisema imekwisha msalabani, aliinua madhabahu moja ambao ilikuwa juu ya zile madhabahu zingine zote, ili aweze kuneutralize the power of all the other altars, ili tusije tukasumbuliwa na haya madhabahu ya kwetu. Si Mungu atusaidie? Si Mungu atutenganishe na madhabahu yeyote ambayo inatusumbua na ilhali sisi ni watu wa kuokoka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kanisa, ili tuelewe na the meaning of an altar.
Kujua kuinulia Mungu madhabahu. Wakati hapo nyuma tulipokujuana na mchungaji, alitusaidia sana kama familia. Alituelezea mambo mengi kuhusu madhabahu, kutenganishwa. Hai, ulitusaidia baba, pigia baba makofi. Yaani alitusaidia yale mambo hatukuwa tunayaelewa, tukayaelewa kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasema, "I disconnect you from all the other altars. I disconnect you from the altars of your family." Hey, that was powerful. And here we are, moving on, moving on to our destiny. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ninasema nini? Ibrahimu akasimamishia Mungu madhabahu. Kabla haujaanza kutumikia Mungu, ni vizuri uangalie moyo wako. Ni vizuri uangalie maisha yako. Examine yourself. Ndio maana Biblia inasema Proverbs 4:3 20, 23, if I'm not wrong, guard your heart, guard your heart, guard your heart, because out of the heart proceed or come all the issues of life. Nilisoma maandiko ingine ikaniambia guard your heart kwa sababu it affects every other thing you do in life. Kwa hivyo mambo huanza na moyo, ibada huanza na moyo, na ndio maana Biblia inasema tuchunge, tutunze mioyo yetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie sana mioyo, mioyo hapo ndio chanzo cha uzima, chanzo cha uhai. Isaya anasema hawa watu wananiabudu, wamenipea sifa na midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa hivyo kuna mambo tunaweza fanya mengi kwa ajili ya Mungu, lakini tunayafanya kimwili. It is not out of heart, si kwa mioyo. Maybe we are doing it for the show, to be seen by men and women. But Mungu anasema we should do it out of heart, ili tuonekane na Mungu wetu wa mbinguni, na aonaye kwa siri atalipa hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Akatengeneza madhabahu, kuweka kuni, akaweka Isaac, akakamata Isaac akamweka juu ya kuni, na akachukua kisu, that sword very sharp, inaitwa double edged, inaitwa double edged. Na katika hiyo hali, mkono ukiwa juu, mbingu ikaongea. Shila handa, mbingu ikaongea at that moment. Let us see what heaven said. Number 11. But the angel of the Lord called to him from heaven and said, "Abraham, Abraham." So he said, "Here I am." Katika hizo dakika za mwisho kabla hajachinja Isaac, Mungu akaona moyo wa mtumishi. This man really loves me. This man is my servant. Mungu akatuma malaika. Malaika akatumwa na Mungu akaongea, Ibrahimu, Ibrahimu. Kwa nini anamuita mara mbili? Anamuita mara mbili ili kuonyesha ya kwamba yaani uzito wa yale maneno malaika anaongea. Labda angeitana mara moja, Ibrahim angesikia, angeendelea na kuchinja mtoto, lakini akaitana mara mbili kumaanisha Mungu Usiweke kisu, usimchinje mtoto wako, usimchinje. Don't slaughter. Biblia ingine ilikuwa nasoma, mimi husoma version nyingi sana za Biblia. Don't kill your son. Don't kill your son. That is a simple language. Don't kill your son. Maana nimejua unanipenda. Na katika hiyo hali Ibrahimu akageuka, akaangalia. Bible inasema na kaona dume mume, umetuambia dume mume ameshikwa, amenaswa na kichaka, na akamchukua akamtolea Mungu kama sadaka. Na Biblia inasema akapaita hapo Jehova Jireh, maana yake katika mlima wa Mungu itapatikana. Pigia Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha wakiwa mlimani. Ibrahim, by the time alifika mlimani, hakuona kama kulikuwa na huyo kondoo, hakumuona. Hakumuona. Hata kama alikuwa hakuwa amefunguliwa macho, hamuoni. Lakini Biblia inaniambia akaangalia mbinguni. Let me read that scripture ili tuelewe. Then Abraham lifted his eyes and looked, and there behind him was a ram caught in a thicket by the horn. So Abraham went and took the ram and offered it for a burnt offering instead of his son. And Abraham called the name of the place, "The Lord will provide." As it is this day, in the mountain of the Lord it shall be provided. Alipogeuka akaona mwanakondoo amefungwa, amenaswa pembe zake na kichaka. Maana yake ni kwamba God is able. Saa hii unaweza kuona maombi yako haijajibiwa. Saa hii unaweza ona hakuna matumaini kwako na uko katika 11th hour. I tell you, God is able to intervene even in the 11th hour.
Hallelujah.
Anaweza kuintervene even in that 11th hour. Hakuna hali ambayo iko beyond the ability of God. Hakuna. Hakuna hali imepita kiwango cha Mungu.
Amina.
Till I make all your enemies.
Amina.
Huko ni kwingine na ni Bible. Till I make all your enemies at your footstool.
Amen.
Hallelujah. But obedience is the factor here.
Hallelujah.
Obedience to the voice of God. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie kanisa. Tunahitaji Mungu atusaidie. All things have been made available for the church. But wako wapi watu watamjua Mungu wao ili Mungu afanye kile anafaa kufanya na maisha yao? Maana Mungu is not limited. In fact, God is not limited, but we are limited. Si Mungu atuondolee hizi limitation zote. Mungu atuondolee zile limitation zote zinatuzuiliana. Bible inasema Corinthians, beyond a big door has been opened for you, but there are so many adversaries.
Hallelujah.
Milango imefunguka, lakini maadui wako wakuzuilie usiingie. Si Mungu atusaidie kanisa, tusiweze kuzuiliwa tena kutoka hapa na kuendelea. On the mountain of the Lord. Thank God we have come to the mountain of the Lord.
Today we are in that mountain of the Lord where there are provisions of every kind. Obadia anasema nini? Number one. Na katika mlima wa Bwana kutakuwa na ukombozi. Upon the mountain of the Lord there shall be deliverance, and the sons of Jacob will get their possession, will inherit their possession. That is where we are today. Si tuamini Mungu atusaidie, tuelewe tuko wapi kanisa. Katika uwepo wa Mungu kuna kupewa, kuna kurithi kile ambacho ni chetu, as sons of the kingdom. Upon the mountain of the Lord shall be deliverance, and the sons of Jacob will get their possession. Si umekuja ukiaminia Mungu nini siku ya leo? It is within your reach.
Hallelujah.
It is within your reach, my brother, my sister, whatever. Umekuja ukiaminia Mungu, it is within your reach. Because on the mountain of the Lord it shall be provided. Kuna mambo mengi ambayo tuko na maswali, hatujui itaendaje, lakini Mungu anajua. Biblia inasema yeye anajua mwisho kutoka mwanzo. Anajua siku zetu za kesho vile zitakuwa. Si Mungu atuondolee mashaka. Mungu atuondolee mashaka, wapendwa. Bible inasema kitabu ya James, a double-minded man receive nothing from the Lord. From the Lord. Mungu atuondolee mashaka. Tuone vile Mungu anaweza. Tuone vile Mungu anaweza kutupea. Hata Biblia inasema Romans 8, I think that 1 and 2, kama hakumpea Kristo, kama hakumpea Yesu, lakini akampeana kwa ajili yetu, atakosa aje kutupea vitu vyote bure? Atakosa aje? Kama alitupea kile kilikuwa cha dhamana kwake, akatupea sisi tukaokoka. Hizi vitu zingine kwa Mungu ni bonus. Ni bonus. Kwa hivyo Mungu atusaidie tuelewe how important, how precious we are before his eyes. Na usitembee na kudharauliwa, usitembee na kujidharau tena. Mpendwa, just understand who you are in the kingdom. Jielewe tu. Ibrahim alijielewa. Alijua Mungu ana uwezo wa kumtoa Isaac kwa kaburi tena. Maana ni kupewa tu nilipewa. Ni kupewa tu nilipewa Isaac baada ya kungoja muda mwingi. Ule Mungu alinipea, hata nikimtoa, nikimpea, ako na huo uwezo wa kunipea tena. Lakini ni nani atakuwa na imani ya hiyo level? Apokee. Ni nani? So, usishike vitu sana. Jipatiane na upeane vitu kwa Mungu. As I conclude. Maana Bible inasema hakuna mwanadamu apokeaye kitu chochote isipokuwa apewe na Mungu. Yohana 3 27.
Amen.
As I conclude. John 3:27. Nasema hivi. 3:27. John answered and said, a man can receive nothing unless it has been given to him from heaven. A person can receive only what is given them from heaven. Hatuna kitu wapendwa cha kwetu. In fact, hakuna kitu cha kwetu. Whatever we have belongs to God.
Amen.
Usishikilie vitu sana. Sio zetu. Wacha tumtumikie Mungu na vitu vyote. Whatever we are, whatever we have belongs to God. Kwa sababu ya hiyo scripture. Wakati wowote utaishi duniani, usisahau na hiyo. A man can receive nothing except it has been given him from God ama from heaven. Praise the name of the Lord. Sisi ni wa Mungu Na chochote tuko nacho ni cha Mungu. Si tumtumikie Mungu tu, tufanye kazi iwe rahisi. Avail yourself, avail what your resources for the kingdom service. So as I conclude, katika mlima huu kuna watu wataondoka na ushindi. Kuna mtu ataondoka na uponyaji kwa huu mlima. Kuna mtu ataondoka na urejesho. Doesn't matter umepoteza nini. There is a restoration in the house of the Lord today. Kuna urejesho. You are not hali yako, wacha nikwambie, your situation is not beyond repair. It is not beyond repair. It is not beyond repair. Hali yako Mungu anaweza kuishughulikia. Upon the mountain of the Lord there shall be provision. Kuna provision leo. Kuna provision kwa ibada hii. Doesn't matter what you have come believing God. Labda ni furaha, hauna amani, uko na maswali, kuna majibu kwa mlima wa Bwana. Kuna majibu. There are answers today in the house of the Lord. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood. There is power mighty in the blood of Jesus Christ. There is power mighty in the blood. Kuna nguvu katika hii damu. Kuna nguvu katika damu ya msalaba. Kuna uwezo kwa hii damu ya Yesu. Finally, Hebrews 4:16. Therefore, approach the throne of grace boldly, so that you may receive grace and mercy to help in time of need. Tuko na hiyo sasa ruhusa. Kwa damu ya msalaba tuko na ruhusa ya kwenda mbele za Mungu na upeane hoja zako. Na pastor anapenda kusema, leteni kwangu hoja zile mzito, sio zile rahisi. Mungu anataka yale mambo sugu tumletee leo. Mungu anataka yale mambo sugu tumletee leo kwa ibada hii. Approach the throne of mercy boldly, sio na woga, kwa ujasiri, ili tupokee neema ya kutusaidia. Tunahitaji neema ya kuendelea. Tunahitaji neema ya kuendelea, wapendwa. Licha na kupewa na Mungu what we need, the most important thing ni uzima wa milele. Kile cha maana sana ni ufalme wa mbinguni. Kwa nini? The end of a thing is better. Kumalizia vizuri ni better kuliko mwanzo. Unajua tunaweza pewa vitu mingi na Mungu lakini tukose uzima. Na ndio Yesu anauliza, kuna faida gani upewe hiyo dunia yote na ukose uzima? Si Mungu atusaidie. Tusikimbizane na vitu sana, lakini tuelewe the most important thing in life is eternal life. Praise the name of the Lord. Invest kwa hiyo. Invest kwa uzima wa milele. Invest kwa uzima wa milele sana. Invest kwa vitu zingine za dunia, lakini zaidi invest kwa mambo ya mbinguni. Tusimame. Tusimame. Kwa dakika moja tu, si Mungu akusaidie. Ambia Mungu akupe neema ya kuendelea. It doesn't matter what you have come to what you have come believing in God for. He is able. Ephesians 3:20. He is able to do exceedingly above all what we ask. Ambia Mungu tu akuongezee neema. Kuna mtu hapa amekuja akiwa discouraged sana. Kuna neema ya kuendelea mpendwa. Kuna neema ya kuanza Jina la Yesu Kristo. Ambia Mungu akusaidie. Help us, O Lord, this day. Help us, Jesus Christ. Kama mtumishi wako Ibrahimu, may the Spirit of God come upon us today. The spirit of faith and obedience. Kwa sababu katika mlima huu watu watapona. Katika mlima huu watu watarejeshewa kile wamepoteza. Kwa mlima huu there will be restoration. Baba tusaidie. Baba tusaidie. Baba tusaidie na neema itoshe kwa ibada hii. Naombea kanisa, utusaidie Bwana. Kutana kila moyo. Tusaidie, tuweke mioyo yetu vizuri na wewe. Tuiweke kwa ile fashion tunaweza kupokea. Vile mtumishi alitueleza, kuna venye tunafaa mioyo yetu kuiweka kwa fashion fulani. Tuwe kwa hiyo fashion tunaweza